Hello.
Halo dokta.
Naam,
Baba.
nzuri.
Sasa nilikueleza shida yangu ukaniambia nikupigie, baadaye nakupigia tu huko busy.
Bize huwa nakuwa kuwa bize sana, lakini nipe muda kama dakika 10 hivi, alafu utanipigia, tutajua namna ya kufanya hiyo shida yako.
Sasa hivyo mimi shida yangu haikuwa.
Sawa, si ndio nasema nipe dakika 10 alafu tutaizungumzia hiyo shida yako.
Saa 10.
Nipe dakika 10, nipe dakika 10. Ah,
Namba wajue ndio hiyo mashine. Sasa wakaipeleka mpaka kule alipoisha. Sasa tukubali kama nirudi
utarudi, utakubali vipi? Mm.
sasa mimi
Ah. Mm. Ushauri wangu sasa, sijui kama itawezekana, maana unajua hii nchi yetu bwana, lakini kwa umri wako nafikiri ukiongea kama ni kijana daktari au nani anaweza akakubali. Unajua umri nao ina mtu mwingine anaweza akaheshimu umri, lakini ukiongea na mtu mwenye akili timamu anaweza akakubali. Unaona, kipimo kinaweza ikawa kiko ndani ya muda, lakini hakifanyi kazi vizuri, na kitendo cha kufanya ifanye kazi vizuri, unapoweka damu sawa, ukiona inagoma kutembea alafu inakuwa kama wingu fulani linaanza mbele, ujue kitatoa majibu ambayo sio sahihi. Sasa wajibu ununue kipimo kingine. Sasa unaweza ukaenda hospitali kutaka kuthibitisha, kama utaongea naye vizuri, unaweza ukamuomba uone na ujiridhishe. Utaweza kupa majibu, kumbe hata yeye mwenyewe hayajui. Sawa, kwa mfano Nilivyoona damu yako imegoma kutembea kwenye kipimo cha kwanza, nikakwambia bwana, nunua kipimo kingine. Sawa. Unapoweka kwenye hii dawa, ikianza kupita maji kabla ya damu, lazima yale maji yaje, wakati mwingine yanakuja kugoma pa mwanzo, unaona inakuja kama wingu linachora mstari. Sasa lazima uwe una ufundi mzuri sana wa hivi vipimo. Kama huna ufundi navyo, utawalaumu watu, bwana, hii kitu si au ndio. Sasa kama una hela unanunua kipimo kingine, unathibitisha hili ndio hili lililotokea au kuna tofauti.
Ndio.
Sasa kwa tulipofika mimi na wewe, hili mara ngapi tunapima?
Hii ni mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Mm.
Okay. Na dawa utamaliza lini kumaliza?
Dawa zimesha mwezi mmoja nimeshamaliza ile 4A9 imeshamalizika kwa mwezi mmoja kamili. Hizi zingine zimebakisha siku 3 bado zipo, naruhusiwa kuendelea ili kufika pale mwezi mmoja na nusu imebakia siku 3, lakini bado naendelea kunywa.
Na usiache mpaka umalize dozi.
Ndio,
Dozi ni mwezi na wiki 2.
ndio.
Kama umeshamaliza mwezi, na maana bado unadaiwa wiki
Wiki 2 zimebakisha siku 3.
siku 3.
Mm.
Okay. Sasa mimi ushauri wangu, kama mfuko utakuruhusu, ongeze dozi nyingine ili kujihakikishia ule usalama.
Ndio, ndio.
So kipimo hakitoi picha kamili, 95% kama na 5 kinaonyesha kiko sawa. Yaani tuko kama kuna asilimia hizo hizo 2 3 ili kupata mstari wake. Ni kidoti moja tu ambao unajaribu kulipeleka mpaka dakika za ziada ili tuone. Tuone. Na kule kwenu Lushoto nini asali ni shilingi ngapi?
Asali nafikiri 15.
10, 15.
Mm.
Hello. Nzuri hali yako? Naam. Sasa ndugu yangu Arusha, nipe kama dakika 5 tu hivi.
Sasa labda huo utaalamu wa hivyo vipimo ndio utaleta shida.
Ni kuongea naye taratibu tu. Unajua
Sasa mtu mwingine
ukiongea naye kidogo kidogo, unajua hawa wakubwa wanataka kusifiwa sifiwa, kumuita mtaalamu. Ukienda kutaka hivi atakwambia unanifundisha kazi na nini, lakini umri wako ukiongea na mtu taratibu, mnafikiri hamtogombana.
Hatutagombana, lakini wengi huwa wanakimbilia majibu kwamba akishaona kuna mistari miwili pale huwa hataki usumbufu zaidi ya hapo.
Si ndio nasema mimi naamini umri ukiwa mkubwa mtu kidogo, najua, lakini umri unajua ni dawa. Umri ni dawa. Okay. Ungekuwa kijana hivi mtu anaweza akakujibu lolote kwa sababu lakini hata anaweza akaona haya daktari akajua, huyu kama mzee wangu, ngojea ni hata kuelimisha kitaalamu, wala msigombane, wewe naye taratibu tu, bwana hivi na hivi.
Mimi naamini unajua,
Na wengi sidhani kama wana hiyo elimu ya hiyo vipimo.
najua, lakini mi naamini bado umri ni dawa.
Unajua? Yaani sio umri, yule mnayemfuata akufanyie kitu kipimo.
Maanake simtaweka mezani, simtaweka kipimo mezani.
Eh? Sasa si atakuwekea hapo mezani, akuwekea hapo mezani.
Sasa wewe ndio unatakiwa kuwa makini kutizama damu inavyotembea. Ndio maana nikakupa siri hii. Bwana, ukiona damu inakwenda inagonga kwanza, alafu kama inajigawa,
Mhm. Ndio,
ujue hicho kipimo sio kizuri, hata kama kiko ndani ya muda kitatengeneza mstari ambao hauko sawa.
ndio.
Sasa ili uthibitishe kuwa ni ule ndivyo sahihi, unachukua kipimo kingine, sawa.
Eh. Mm.
Sasa ni kitendo cha kuzungumza naye tu vizuri, daktari anaweza akakuelewa.
Hivi vipimo vingekuwa vinauzwa pharmacy, tungejinunulia mwenyewe unavyotaka ukajipima
Lakini sidhani kama inaweza kutafuta. Sio, kwa mfano kuna mgonjwa mmoja kaniletea hicho hapo, unaona box hilo hilo hapo hicho, hilo la juu hilo, labda ulipige picha unaweza ukaliona.
Ndio. Ili hapa. Mm.
Yeye hicho kila kitu chake kiko sehemu, kanunua pharmacy.
Ndio.
Sasa sijui ni pharmacy gani, nilisahau kumuuliza. Kwa hiyo unaweza kuuliza kwenye hizi pharmacy kubwa, unaweza ukawa nayo. Ukipiga picha labda unaweza ukauliza, bwana, nahitaji hivi.
Maana shida ndio hiyo. Wanajifanya wanavicontrol sana. Basi havina kazi.